Mimi nilikuwa nasema kwa sababu wewe ni mwanaume, nilikuwa naomba unisaidie tuweze kushiriki tendo ili mimi niweze kupata hiyo mimba. Naomba unisaidie.
Umetoka wapi? Mbona hujulikani? Unataka nini kwetu? Kaa mbali na sisi. Oh, huyu ni nani?
Sasa mke wake na Abduli, njia aliyoona itafaa zaidi ni kuweza kuchepuka kulala na mwanaume mwingine, na kibaya zaidi ameamua kumwomba daktari, kwa sababu ya daktari ndio aliyemshauri aweze kumtafutia Abduli zile siku fulani hivi, kwa sababu kiuhalisia hana mimba. Sasa inabidi atafute siku za hatari ili mradi Abduli aweze kuichapa. Lakini sasa Abduli anasema hawezi kurudiana naye tena, tayari walishaachana, kwa hivyo swala la kugusana hawezi kabisa. Imagine daktari vipi analetewa mali hii hapa, ni yeye tu kuweza kuichapa. Ataichapa kweli au ataogopa kuichapa? Nikwambie karibu sana, kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi hii ni Bongo Recap. Nakuomba sana tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, mradi wa kwanza kupata update na kile kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na movies pamoja na story nyingine. Hii ni Bongo Recap. So kikosi chote kimeenda kwa Dogo kuweza kufuatilia kile ambacho kipo, ili mradi wafahamu kwamba vipi itawezekanaje Kasongo kuweza kumuingiza kwenye mtego. Lakini Kasongo ana ujasiri na anawaambia kabisa, mimi msinijaribu hivyo ambavyo mnataka kunijaribu. Mimi ni mtu mwingine, nguvu zangu ni za aina nyingine, kitu ninachokifanya ni kitu cha aina kingine kabisa. Kwa hivyo kama mnataka bato na mimi, mnatakiwa mjipange kweli kweli, kwa sababu nitahakikisha mtalipata la moto kweli kweli. Sasa Balabadi na wenzake wanaanza kushangaa, wanasema huyu Dogo vipi huyu, mbona anatuchukulia dharau sana? Aliyekuwa naye alimwambia kabisa pale washike mikono washindane, lakini imekuwa ni ngumu kwa Kasongo kufanya hivyo, na pia Kasongo akaamua kuondoka hivyo hivyo bila kufanya chochote kile. Sasa sijajua ni kipi ambacho kitakuja kutokea na kipi ambacho kitakuja kuonekana hapa. Sasa kwa upande kwa mke wake na Abduli, analazimisha sana Abduli aweze kukubali aweze kulala naye, kwa sababu sasa hivi ndio yupo kwenye siku za hatari. Lakini Abduli kila akiambiwa inakuwa ni ngumu zaidi kukubali kuweza kulala na mke wake, kwa sababu before tayari waliingia kwenye ugomvi mkubwa sana ambao uliwapelekea wao waweze kuachana. This time around mke wake anataka tena aweze kulala na Abduli, na Abduli ameshakwambia mimi kulala na wewe siwezi, kila mtu afuate mambo yake, na ulisema tutakaa hapa kama wazazi tu, na hiyo ni kwa sababu ulisema una ujauzito. Isingekuwa ujauzito mimi ningekupangia sehemu nyingine kabisa. Lakini bado mke wake na Abduli aliamua kukataa. Sasa Abduli akamwambia wewe endelea kuishi hapa hapa, lakini ahidi kwamba hutonisumbua kwa chochote. Tukisema kusumbuana hapa ile nimezidiwa jamani, sijui ni nini, nipe kitu changu ambacho nakihitaji. Ndio hivyo sasa. Na sasa hivi inaonekana kabisa mke wake na Abduli analazimisha ex sasa, maana Abduli ashamkataa tena, sio mke wake, analazimisha na anakuambia kwamba yeye amezidiwa. Lakini tukumbuke kwamba sio kwamba amezidiwa, bali ni target tu ya kuendelea kubaki kwa Abduli. Analazimisha mapenzi kwa Abduli, aliyekuwa Abduli hampendi hata kidogo. Abduli penzi lake lipo kwa jirani, lakini jirani naye tunakumbuka ameweza kutafuta chumba kingine, anahama pale, lakini Abduli amemsisitiza asihame pale kwa sababu penzi lao linazidi kunawiri sana. Swali la kujiuliza ni kwamba vipi itakuwaje, Abduli ataweza kumbakisha jirani yake pale au itakuwaje kwaje? Na vipi kuhusiana na mke wake na Abduli, ameshaomba show pamoja na daktari, vipi itafanikiwa hiyo mishe au itakuwaje? Kasongo naye anafahamu kila kitu ambacho kinaendelea, hivyo ameamua kumchana live kabisa mama yake na kumwambia kwamba huyo ni mama yake wa kumlea tu, na kumwambia kwamba anajua mama, wewe umemroga baba na umemroga Abduli ili mradi aweze kukupenda, na uchawi ukishamalizika basi upendo nao unaishia pale pale. Kwa hivyo kama umemroga nikwambie tu hawezi kukupenda, mapenzi hayalazimishwi. Umemdanganya una mimba lakini kwa halisia huna mimba, nikwambie tu hiyo mimba itakuja kutokea puani. Kila kitu Dogo alizungumza mambo mengi sana. Mwisho wa siku akampa onyo, akamwambia ole wako umwambie chochote kile Abduli kwa sababu utakuja kuumia.
Basi naye Kasongo akasema sawa, haina noma, mimi siwezi kuzungumza chochote kwa sababu najua ningekuwa na uwezo wa kuzungumza ningeshazungumza tangu mwanzo, ila kwa sasa sina uwezo wa kuzungumza, nimeamua tu nikae kimya ili mradi kila kitu kiweze kwenda sawa. Sasa upande wa Cheusi huku bana tayari ameshaiba kibuyu, na tujue kwamba ile kibuyu kiweze kuchukua nguvu lazima kiwe na nguvu za watu watano. Sasa kibuyu amepunguza nguvu, zimebaki za watu wanne. Mama yake akaiba kibuyu kwenda kuiba nguvu kule, yakatokea kutokea nguvu zikagoma kabisa kuja. So mama anarudi huko kuja kumgombeza baba yake na kumwambia kwamba mzee, vipi uliniahidi vitu vingi sana kuhusiana na hiki kibuyu, lakini sivyo ilivyokuwa. Huku muda huo Kasongo naye yupo pale na anaona kila kitu ambacho kinaendelea, huku mzee akimwambia kabisa Kasongo ndo ameweza kubeba kibuyu, lakini alivyomuona kibuyu kile kipo kwa mtoto wake, mama yake na Cheupe kabeba kile kibuyu na kumuuliza kabisa, hivi bana Cheusi, hichi kitu unachokifanya sasa hivi kipo sahihi au vipi? Mbona stories zikawa ni nyingi sana pale. Alafu mama akaeleza kila kitu kwamba alienda mjini na kwenda kutafuta kile kitu, lakini hakufanikisha jambo lake, hivyo mzee wake ameamua kumdanganya. Imagine hii, mzee kamdanganya na ameweza kuaibika na nusu aweze kulipuliwa kabisa kule, lakini mzee alianguka pale pale kwa sababu tayari nguvu zimepungua za watu watatu, zimebaki nguvu za watu wanne. Kwa hivyo hana uwezo tena wa kuweza kumiliki kile kibuyu. Hivyo anamshinikiza sana Cheusi kwamba yeye ndio anajua zile nguvu zimeenda wapi, hivyo aseme ni nani ambaye amechukua zile nguvu ili mradi wao waweze kwenda kuchukua. Lakini Cheusi anaelewa sasa, amesha fall in love, yani umwambie chochote kile kuhusiana na yule demu wake mpya, yeye anaamini kwamba yule demu ndio kila kitu kwenye maisha yake. Sasa wao wanavyoleta story zao sijui hivi na hivi na hivi, inakuwa noma na inakuwa hatari sana, na hawezi kabisa kukubaliana na hicho, nguvu ziweze kurudi. Kwa hivyo mzee asipokamilisha kupata hizo nguvu, itakuwa ni ngumu sana kwa upande wake kuweza kupata kile ambacho anakihitaji, kwa sababu zile nguvu ndio zilikuwa zinampa jeuri, na pia zile nguvu pia zilikuwa zinamfanya yeye aweze kuishi vizuri sana akiwa pale. Nikwambie tu ni kipi ambacho kitatokea kwenye episode inayofuata. Huyu ni Nani, episode ya 53 54, mke wake na Abduli anaomba show kwa daktari. Vipi daktari atakubali kutoa show au daktari ataamua kukaza fuvu? Na vipi ungekuwa daktari, ungekubali kutoa show ama na wewe ungekaza fuvu? Hebu niandike kupitia comment section hapo. Hii ni Bongo Recap, na kuomba sana tumie sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe. See you next time. Ciao.
Huyu ni nani? Who is he? Umetoka wapi? Mbona hujulikani? Unataka nini kwetu? Kaa mbali na sisi. Oh, huyu ni nani? Who is he?
So kikosi chote kimeenda kwa dogo kuweza kufuatilia kile ambacho kipo, ili mradi wafahamu kwamba vipi itawezekanaje Kasongo kuweza kumuingiza kwenye mtego. Lakini Kasongo ana ujasiri na anawaambia kabisa, mimi msinijaribu hivyo ambavyo mnataka kunijaribu. Mimi ni mtu mwingine, nguvu zangu ni za aina nyingine, kitu ninachokifanya ni kitu cha aina kingine kabisa. Kwa hivyo kama mnataka bato na mimi, mnatakiwa mjipange kweli kweli, kwa sababu nitahakikisha mtalipata la moto kweli kweli. Sasa Balamadi na wenzake wanaanza kushangaa, anasema huyu dogo vipi huyu, mbona anatuchukulia dharau sana? Aliyekuwa naye alimwambia kabisa pale washike mikono washindane, lakini imekuwa ni ngumu kwa Kasongo kufanya hivyo, na pia Kasongo akaamua kuondoka hivyo hivyo bila kufanya chochote kile. Sasa sijajua ni kipi ambacho kitakuja kutokea na kipi ambacho kitakuja kuonekana hapa. Sasa kwa upande kwa mke wake na Abduli, analazimisha sana Abduli aweze kukubali aweze kulala naye, kwa sababu sasa hivi ndio yupo kwenye siku za hatari. Lakini Abduli kila akiambiwa inakuwa ni ngumu zaidi kukubali kuweza kulala na mke wake, kwa sababu before tayari waliingia kwenye ugomvi mkubwa sana ambao uliwapelekea wao waweze kuachana. This time around mke wake anataka tena aweze kulala na Abduli, na Abduli ameshakwambia mimi kulala na wewe siwezi, kila mtu afuate mambo yake, na ulisema tutakaa hapa kama wazazi tu, na hiyo ni kwa sababu ulisema una ujauzito. Isingekuwa ujauzito mimi ningekupangia sehemu nyingine kabisa. Lakini bado mke wake na Abduli aliamua kukataa. Sasa Abduli akamwambia wewe endelea kuishi hapa hapa, lakini ahidi kwamba hutonisumbua kwa chochote. Tukisema kusumbuana hapa ile nimezidiwa jamani, sijui ni nini, nipe kitu changu ambacho nakihitaji. Ndio hivyo sasa. Na sasa hivi inaonekana kabisa mke wake na Abduli analazimisha ex sasa, maana Abduli ashamkataa tena, sio mke wake, analazimisha na anakuambia kwamba yeye amezidiwa. Lakini tukumbuke kwamba sio kwamba amezidiwa, bali ni target tu ya kuendelea kubaki kwa Abduli. Analazimisha mapenzi kwa Abduli.
Aliyekuwa Abduli hampendi hata kidogo. Abduli penzi lake lipo kwa jirani, lakini jirani naye tunakumbuka ameweza kutafuta chumba kingine, anahama pale, lakini Abduli amemsisitiza asihame pale kwa sababu penzi lao linazidi kunawiri sana. Swali la kujiuliza ni kwamba vipi itakuwaje, Abduli ataweza kumbakisha jirani yake pale au itakuwaje kuwaje? Na vipi kuhusiana na mke wake na Abduli, ameshaomba show pamoja na daktari, vipi itafanikiwa hiyo mishe au itakuwaje? Kasongo naye anafahamu kila kitu ambacho kinaendelea, hivyo ameamua kumchana live kabisa mama yake na kumwambia kwamba huyo ni mama yake wa kumlea tu, na kumwambia kwamba anajua mama, wewe umemroga baba na umemroga Abduli ili mradi aweze kukupenda, na uchawi ukishamalizika basi upendo nao unaishia pale pale. Kwa hivyo kama umemroga nikwambie tu hawezi kukupenda, mapenzi hayalazimishwi. Umemdanganya una mimba lakini kwa halisia huna mimba, nikwambie tu hiyo mimba itakuja kutokea puani. Kila kitu dogo alizungumza mambo mengi sana. Mwisho wa siku akampa onyo, akamwambia ole wako umwambie chochote kile Abduli kwa sababu utakuja kuumia. Basi naye Kasongo akasema sawa, haina noma, mimi siwezi kuzungumza chochote kwa sababu najua ningekuwa na uwezo wa kuzungumza ningeshazungumza tangu mwanzo, ila kwa sasa sina uwezo wa kuzungumza, nimeamua tu nikae kimya ili mradi kila kitu kiweze kwenda sawa. Sasa upande wa Cheusi huku bana tayari ameshaiba kibuyu, na tujue kwamba ile kibuyu kiweze kuchukua nguvu lazima kiwe na nguvu za watu watano. Sasa kibuyu amepunguza nguvu, zimebaki za watu wanne. Mama yake akaiba kibuyu kwenda kuiba nguvu kule, yakatokea kutokea nguvu zikagoma kabisa kuja. So mama anarudi huku kuja kumgombeza baba yake na kumwambia kwamba mzee, vipi uliniahidi vitu vingi sana kuhusiana na hiki kibuyu, lakini si hivyo ilivyokuwa. Huku muda huo Kasongo naye yupo pale na anaona kila kitu ambacho kinaendelea, huku mzee akimwambia kabisa Kasongo ndo ameweza kubeba kibuyu, lakini alivyomuona kibuyu kile kipo kwa mtoto wake, mama yake na Cheupe kabeba kile kibuyu na kumuuliza kabisa, hivi bana Cheusi, hichi kitu unachokifanya sasa hivi kipo sahihi au vipi? Mbona stories zikawa ni nyingi sana pale. Alafu mama akaeleza kila kitu kwamba alienda mjini na kwenda kutafuta kile kitu, lakini hakufanikisha jambo lake, hivyo mzee wake ameamua kumdanganya. Imagine hii, mzee kamdanganya na ameweza kuaibika na nusu aweze kulipuliwa kabisa kule, lakini mzee alianguka pale pale kwa sababu tayari nguvu zimepungua za watu watatu, zimebaki nguvu za watu wanne. Kwa hivyo hana uwezo tena wa kuweza kumiliki kile kibuyu. Hivyo anamshinikiza sana Cheusi kwamba yeye ndio anajua zile nguvu zimeenda wapi, hivyo aseme ni nani ambaye amechukua zile nguvu ili mradi wao waweze kwenda kuchukua. Lakini Cheusi anaelewa sasa, amesha fall in love, yani umwambie chochote kile kuhusiana na yule demu wake mpya, yeye anaamini kwamba yule demu ndio kila kitu kwenye maisha yake. Sasa wao wanavyoleta story zao sijui hivi na hivi na hivi, inakuwa noma na inakuwa hatari sana, na hawezi kabisa kukubaliana na hicho, nguvu ziweze kurudi. Kwa hivyo mzee asipokamilisha kupata hizo nguvu, itakuwa ni ngumu sana kwa upande wake kuweza kupata kile ambacho anakihitaji, kwa sababu zile nguvu ndio zilikuwa zinampa jeuri, na pia zile nguvu pia zilikuwa zinamfanya yeye aweze kuishi vizuri sana akiwa pale. Nikwambie tu ni kipi ambacho kitatokea kwenye episode inayofuata. Huyu ni nani? Episode ya 53 54, mke wake na Abduli anaomba show kwa daktari. Vipi daktari atakubali kutoa show au daktari ataamua kukaza fuvu? Na vipi ungekuwa daktari ungekubali kutoa show ama na wewe ungekaza fuvu? Hebu niandikie kupitia comment section hapo. Hii ni Bongo Recap na kuomba sana tumese. So kikosi chote kimeenda kwa dogo kuweza kufuatilia kile ambacho kipo, ili mradi wafahamu kwamba vipi itawezekanaje Kasongo kuweza kumuingiza kwenye mtego. Lakini Kasongo ana ujasiri na anawaambia kabisa, mimi msinijaribu hivyo ambavyo mnataka kunijaribu. Mimi ni mtu mwingine, nguvu zangu ni za aina nyingine, kitu ninachokifanya ni kitu cha aina kingine kabisa. Kwa hivyo kama mnataka bato na mimi, mnatakiwa mjipange kweli kweli, kwa sababu nitahakikisha mtalipata la moto kweli kweli. Sasa Balabadi na wenzake wanaanza kushangaa, wanasema huyu dogo vipi huyu, mbona anatuchukulia dharau sana? Aliyekuwa naye alimwambia kabisa pale washike mikono washindane, lakini imekuwa ni ngumu kwa Kasongo kufanya hivyo, na pia Kasongo akaamua kuondoka hivyo hivyo bila kufanya chochote kile. Sasa sijajua ni kipi ambacho kitakuja kutokea na kipi ambacho kitakuja kuonekana hapa. Sasa kwa upande kwa mke wake na Abduli, analazimisha sana Abduli aweze kukubali aweze kulala naye, kwa sababu sasa hivi ndio yupo kwenye siku za hatari. Lakini Abduli kila akiambiwa inakuwa ni ngumu zaidi kukubali kuweza kulala na mke wake, kwa sababu before tayari waliingia kwenye ugomvi mkubwa sana ambao uliwapelekea wao waweze Kuachana. And this time around mke wake anataka tena aweze kulala na Abduli, na Abduli ameshakwambia mimi kulala na wewe siwezi, kila mtu afate mambo yake, na ulisema tutakaa hapa kama wazazi tu, na hiyo ni kwa sababu ulisema una ujauzito. Isingekuwa ujauzito mimi ningekupangia sehemu nyingine kabisa. Lakini bado mke wake na Abduli aliamua kukataa. Sasa Abduli akamwambia wewe endelea kuishi hapa hapa, lakini ahidi kwamba hutonisumbua kwa chochote. Tukisema kusumbuana hapa ile nimezidiwa jamani, sijui ni nini, nipe kitu changu ambacho nakihitaji. Ndio hivyo sasa. Na sasa hivi inaonekana kabisa mke wake na Abduli analazimisha ex sasa, maana Abduli ashamkataa tena, sio mke wake, analazimisha na anakuambia kwamba yeye amezidiwa. Lakini tukumbuke kwamba sio kwamba amezidiwa, bali ni target tu ya kuendelea kubaki kwa Abduli. Analazimisha mapenzi kwa Abduli, aliyekuwa Abduli hampendi hata kidogo. Abduli penzi lake lipo kwa jirani, lakini jirani naye tunakumbuka ameweza kutafuta chumba kingine, anahama pale, lakini Abduli amemsisitiza asihame pale kwa sababu penzi lao linazidi kunawiri sana. Swali la kujiuliza ni kwamba vipi itakuwaje, Abduli ataweza kumbakisha jirani yake pale au itakuwaje kwaje? Na vipi kuhusiana na mke wake na Abduli, ameshaomba show pamoja na daktari, vipi itafanikiwa hiyo mishe au itakuwaje? Kasongo naye anafahamu kila kitu ambacho kinaendelea, hivyo ameamua kumchana live kabisa mama yake na kumwambia kwamba huyo ni mama yake wa kumlea tu, na kumwambia kwamba anajua mama, wewe umemroga baba na umemroga Abduli ili mradi aweze kukupenda, na uchawi ukishamalizika basi upendo nao unaishia pale pale. Kwa hivyo kama umemroga nikwambie tu hawezi kukupenda, mapenzi hayalazimishwi. Umemdanganya una mimba lakini kwa halisia huna mimba, nikwambie tu hiyo mimba itakuja kutokea puani. Kila kitu dogo alizungumza mambo mengi sana. Mwisho wa siku akampa onyo, akamwambia ole wako umwambie chochote kile Abduli kwa sababu utakuja kuumia. Basi naye Kasongo akasema sawa, haina noma, mimi siwezi kuzungumza chochote kwa sababu najua ningekuwa na uwezo wa kuzungumza ningeshazungumza tangu mwanzo, ila kwa sasa sina uwezo wa kuzungumza, nimeamua tu nikae kimya ili mradi kila kitu kiweze kwenda sawa. Sasa upande wa Cheusi huku bana tayari ameshaiba kibuyu, na tujue kwamba ile kibuyu kiweze kuchukua nguvu lazima kiwe na nguvu za watu watano. Sasa kibuyu amepunguza nguvu, zimebaki za watu wanne. Mama yake akaiba kibuyu kwenda kuiba nguvu kule, yakatokea kutokea nguvu zikagoma kabisa kuja. So mama anarudi huku kuja kumgombeza baba yake na kumwambia kwamba mzee, vipi uliniahidi vitu vingi sana kuhusiana na hiki kibuyu, lakini si hivyo ilivyokuwa. Huku muda huo Kasongo naye yupo pale na anaona kila kitu ambacho kinaendelea, huku mzee akimwambia kabisa Kasongo ndo ameweza kubeba kibuyu, lakini alivyomuona kibuyu kile kipo kwa mtoto wake, mama yake na Cheupe kabeba kile kibuyu na kumuuliza kabisa, hivi bana Cheusi, hichi kitu unachokifanya sasa hivi kipo sahihi au vipi? Mbona stories zikawa ni nyingi sana pale. Alafu mama akaeleza kila kitu kwamba alienda mjini na kwenda kutafuta kile kitu, lakini hakufanikisha jambo lake, hivyo mzee wake ameamua kumdanganya. Imagine hii, mzee kamdanganya na ameweza kuaibika na nusu aweze kulipuliwa kabisa kule, lakini mzee alianguka pale pale kwa sababu tayari nguvu zimepungua za watu watatu, zimebaki nguvu za watu wanne. Kwa hivyo hana uwezo tena wa kuweza kumiliki kile kibuyu. Hivyo anamshinikiza sana Cheusi kwamba yeye ndio anajua zile nguvu zimeenda wapi, hivyo aseme ni nani ambaye amechukua zile nguvu ili mradi wao waweze kwenda kuchukua. Lakini Cheusi anaelewa sasa, amesha fall in love, yani umwambie chochote kile kuhusiana na yule demu wake mpya, yeye anaamini kwamba yule demu ndio kila kitu kwenye maisha yake. Sasa wao wanavyoleta story zao sijui hivi na hivi na hivi, inakuwa noma na inakuwa hatari sana, na hawezi kabisa kukubaliana na hicho, nguvu ziweze kurudi. Kwa hivyo mzee asipokamilisha kupata hizo nguvu, itakuwa ni ngumu sana kwa upande wake kuweza kupata kile ambacho anakihitaji, kwa sababu zile nguvu ndio zilikuwa zinampa jeuri, na pia zile nguvu pia zilikuwa zinamfanya yeye aweze kuishi vizuri sana akiwa pale. Nikwambie tu ni kipi ambacho kitatokea kwenye episode inayofuata. Huyu ni nani? Episode ya 53 54, mke wake na Abduli anaomba show kwa daktari. Vipi daktari atakubali kutoa show au daktari ataamua kukaza fuvu? Na vipi ungekuwa daktari ungekubali kutoa show ama na wewe ungekaza fuvu? Hebu niandikie kupitia comment section hapo. Hii ni Bongo Recap na kuomba sana tumese.